Kuna watu wana vituo vya mafuta, kuna watu wana maduka ya jumla, kuna watu wana makuku karibia 1000, kuna watu wana mamitaji, kuna watu wana mishahara ya milioni 2, lakini wanaleta gredi za chini. Nataka nikutie moyo, bora bora, sadaka ni bora. Na sadaka huwezi ukatoa ukasema nimechoka. Yaani sadaka unaweza ukaweka tiles hapa, baadaye ukasema jamani, kuna ujenzi wa makaja kule hospitali, jamani natoa. Yaani sadaka haina limit, haina kiwango. Sadaka ni bora jamani, bora. Hata mabasi ya kwenda Dar es Salaam si kuna grade? Ukipanda Ngorika ni grade ya tatu. Ukipanda sijui basi gani ni grade ya pili. Lakini basi gani? Malaika ni grade ya pili, si ndio? Alafu kuna grade ya tatu. Hebu njoo bwana utupe zile bei. Unajua huyu jamaa ndio. Tusihangaike wakati jamaa professional yuko hapo. Njoo bwana. Hebu tuambie bwana. Hebu tuambie zile grade na bei zake kwenda Dar es Salaam.
Asante. Hapa kuna Chakito 15,000 umefika Dar es Salaam, lakini pia kuna Capricorn 20,000, lakini kuna Malaika, kuna Extra 30,000, lakini pia kuna mpaka 35,000 kama utaenda na Kilimanjaro ama Dar Express. Asante.
Tofauti ya Dar Express sasa na hao wa Chakito ni nini?
Kwanza kuna namna tu ya hizo siti 2 by 2 ni tofauti na 2 by 3 ambayo unaweza ukapanda pengine Harambee 3 by 2 ambayo umebanana hapo, lakini unakuta kwamba kuna 2 pia by 1 ambayo inaweza ikawa mtu mmoja ulipia hata 60,000. Kwa hiyo uko hapo alafu full condition, kwa hiyo inakuwa ni hizo tofauti. Lakini pia hizi za grade za chini, hata tu mvua ikiwakuta njiani ukiwa dirishani utajuta. Asante.
Jamani mpeni Amina huyu. Unajua na mimi na network ya watu huwa ninampigia nikitaka kusafiri. Sasa wewe unachagua Chakito au Dar Express. Kwa kweli mimi nikienda Dar mara nyingi au Harambee. Mimi nikienda Dar nachukua zile, maana zile uzuri za mahali pa kuchaji, kuna utulivu, hata yule msimamizi akija hakubugudhi. Unajisikiaje? Safari yako inaendeleaje? Safi, uko pale unaweza ukaweka laptop yako. Kwa tunasema bora. Jamani, nasisitiza sana la bora. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bora. Bora kwamba jamani, bora. Sadaka lazima iwe bora kwa sababu ilitolewa na Mungu mwenyewe, tunadhihirisha ubora wake. Jamani, Mungu awabariki sana. Zimebaki dakika ngapi? Dakika 4. Nimalizie na hii illustration. Hebu njooni tena wale watu 10. Sasa hivi mje wangapi? Njooni watu 6. Njooni 6. Njooni 6. Nazungumza habari ya sadaka. 6. Wale wale. Mwacheni mzee mlango sasa pumzike. Njooni 6. Njooni 6. Namaliza hizi dakika 4 kwa illustration ifuatayo. Wewe nenda kabisa mwisho maana uko vizuri. Haya. Sawa kabisa. Yule wa mwisho tutamuita General Conference. Tunamuita nani? GC, nyosha mkono. Asante sana. Anayefuata tutamuita Division. Division, nyosha mkono. Anayefuata tutamuita lakini haijakaa kiunion. Hebu nenda. Hiyo tutaita union. Okay, haya. Baada ya hapo anayefuata atakuwa conference. Sawa? Anayefuata atakuwa kanisa mahalia. Kanisa mahalia. Anayefuata atakuwa anaitwa Morning Star Radio. Sasa nataka nitafute nani sasa? Mwingine aje. Mwingine aje. Nani aje sasa? Asije akawa akaja tena mrefu zaidi. Wewe bwana mrefu sana. Hebu kijana njoo mwenye miwani bwana, njoo. Njoo. Wewe utakuwa elimu. Elimu 4% elimu. Haya. Sasa sadaka tunayotoa, Pastor Elimu atakuja kueleza habari ya utoaji wa mpango. Sadaka tunayotoa, sadaka Zaka yenyewe 10% unapeleka, inaenda inaenda inasaidia mambo yote hayo kwa ajili ya watumishi wa Injili, kusaidia wachungaji. Na ndio maana hatuongezi mitaa, maana kinachokuja ni kidogo. Kama kingekuja kingi, tusingekuwa na hii mitaa michache. Na hii conference ndio yenye mitaa michache kuliko conference zote kwa hii union. Mara ni mkoa mmoja, wana mitaa karibia 75. Mara Netco ina mikoa miwili, ina mitaa 39. Tunaona hiyo tofauti ni kubwa. South Nyanza wana mikoa miwili kama sisi, wao wana mitaa inaelekea 80. NGBF kule Kahama wana mitaa imefunguliwa juzi, wana mitaa karibia 70. Hawa wa Rift Valley hapa tayari nao wamekimbia karibia 42. Netco iko nyuma, maana matoleo pia yako nyuma. Kwa hatuwezi na sisi tunaona tuna limit mitaa kulingana na nafasi ya matoleo ilivyo. Sasa hiyo ni zaka. Kwa hiyo zaka ikitoka vizuri itasaidia kuipa nafasi conference kuongeza wahudumu wa Injili. Nimewaambia tuna wachungaji karibia 30 wamemaliza degree hawana ajira. Na ndio maana Mlingo amechukua watatu, Pastor wa Mwanga amechukua watatu, Kilindi amechukua mmoja, kuna mwingine Temba anaye mmoja pale Rombo, maana wamemaliza hawana ajira, maana hakuna mahali pa kuwapeleka. Mikono yetu imekuwa ni mifupi, zaka haijaletwa ya kutosha. Sasa hiyo ni zaka. Sadaka yenyewe inatumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Sadaka inasaidia wahudumu wa pale ofisini, tuna walinzi, tuna masecretaries, tunashughulika habari ya stationery, barua. Ukiona wakati mwingine safari hizi tukija tunatia vimafuta kidogo. Sadaka hizo zina facilitate kurani shughuli za kiconference na za kimakanisa, na sisi pale tunabaki na 20% peke yake. Mgawanyo huo uko kama ifuatavyo. Kanisa tunaanza na elimu. Elimu tunapeleka asilimia ngapi? Jamani, asilimia ngapi? 4 ya elimu. Ukitoa shilingi 100, elimu inaenda na shilingi ngapi? Shilingi 4, si ndio jamani? Twendeni vizuri sasa. Haya. Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania inaenda asilimia ngapi? 4. Katika shilingi 100 inatoka shilingi ngapi? Shilingi 4, si ndio jamani? Twende vizuri. Haya. Baada ya hapo, huyu mheshimiwa ni conference, si ndio? Kanisa mahalia. Kanisa mahalia inabaki asilimia ngapi? 42, si ndio? Maana 4 na 4 zimetoka, kwa hiyo imebaki 42 ili kutengeneza 50 iliyotakiwa ibaki kanisani. Si mnakumbuka hilo? Kwa hiyo conference kanisa mahalia linabaki na asilimia 40 na ngapi jamani? Na mbili. Asilimia 42 ya shilingi 100 ni shilingi ngapi? Ni shilingi 42. Tunaenda vizuri. Haya. Conference mahalia inabaki na asilimia 20. Inabaki na asilimia ngapi? Ya sadaka unayotoa. Kama umetoa shilingi 100, conference yako ya Netco itabaki na shilingi ngapi? 20. By the way, hii ni kanisa mahalia. Nazungumza habari ya Ndoro, Chemchem, Kaliwa, Majengo, Mbokomu, sijui kanisa la Pasua linabaki na hiyo asilimia 42. Ndio ilishe meza ya Bwana, inunue vipaza sauti, ilipe sijui hao walinzi, ilipe watu wa nini na kadhalika, asilimia 42. Kwa hiyo hapa sisi tunabaki na asilimia 20. Na ndio maana tunajibu sasa ile swali, watu wanasema conference inafanya nini? Hivi nyinyi conference mnafanya nini? Mbona hatuoni mnafanya chochote? Conference hii haina ofisi simply because tunachopokea kwenye asilimia 20 ni kidogo sana. Asilimia 4 inayoenda kwenye mashule, kwa mfano juzi tumeipeleka kwenye shule moja ni shilingi milioni 4,500,000. Asilimia 4 ya makanisa yote inayoletwa kwa ajili ya elimu. Nafikiri tatu na kitu. Sasa unaweza ukaona hiyo picha. Kwa hiyo unaweza ukaona asilimia 20 inayobaki kwenye conference mahalia ni kakitu kadogo, tukikajumlisha ni kadogo sana, hakatoshi. Tukishalipa mishahara ya hao walinzi na nani, kanabaki kakitu Maendeleo. Kwani si hata hapa tuna uwanja wa iliyokuwa dispensary. Tulipaswa kufanya kitu chochote. Tunajengwa hapa. Tulipaswa kufanya chochote. Lakini hatuwezi, tuna mipango lakini hamna hela. Maana idadi ya waaminifu ni kidogo. Ni 22% katika conference yote. Kwa washiriki 63,000, 22%, sijui utafanya calculation. Kwenye 63,000 washiriki wa conference hii, 22% ni wangapi? Ndio uone kwamba gurudumu linakuwa gumu kuliendesha. Ndio maana tukasema jamani, tufanye hizi semina, tu create awareness kwa washiriki wetu, wawe waaminifu, kazi iendelee. Kwa 20% inabaki conference mahalia. Lakini kuna maconference yanafanya vizuri, asilimia zao 20 ziko juu, kwa sababu waaminifu ni wengi na wanatoa kwa pamoja vizuri. Haya, kutoka hapo unakuja Union. Union inaenda na 5%. 5% inabaki Union kwa ajili ya shughuli za Union pale na maeneo mapya na shughuli hizo, mambo yote 5%. 5% nyingine inaenda division ECD kwenye nchi zetu 13, 12 kwa ajili ya utume, na 20% inaenda General Conference. 20 inaenda General Conference. Sasa niwaulize, anayepata asilimia nyingi hapa ni nani? Jamani, tuseme kwa sauti, ni nani? Kanisa mahalia. Sasa kuna makanisa yanalalamika, jamani, conference mbona hamtusaidii? Wewe ndio unabaki na asilimia nyingi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Hegel, kama watu watarudisha zaka na kutoa sadaka kwa mpango, makanisa mahalia yatabaki na sadaka nyingi kuliko zinazoenda juu. Anayetoka kwenye kanisa mahalia mwenye asilimia kubwa mwingine ni nani? General Conference ambayo ni asilimia ngapi? 20. Si ndio jamani? Anafuata conference mwenye asilimia ngapi? 20. Baadaye anafuata nani? Division pamoja na union zenye asilimia 5-5. Si ndio jamani? Baada ya hapo wanamalizia asilimia 4. Kwa ndio maana ninakazia kile ambacho Pastor Ijiko atasema ukirudisha zaka na kutoa sadaka kwa mpango, unawezesha kanisa lako lipate huo mgawanyiko katika maeneo yote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Nimeshukuru kufanya illustration pamoja nanyi. Barikiwe sana. Muda wangu umeshaisha na kutakuwa na kipindi cha maswali, au kama una maswali yaandike, ili tuokoe muda. Pastor Doctor, andika swali lako alafu lilete kwa Pastor Wazori. Swali lolote liandike, lete kwa pastor, alafu tukija kujibu tutajibu tu kwa haraka, ili najua kuna watu wanaenda Rombo, tunatamani saa 11 tuwe tumefunga. Mchana huu wa leo ninatamani ufanye maamuzi ya kuchagua kuwa wakili mwaminifu. Lione hili jambo kama wajibu wako kwa Mungu wa mbinguni. Zaka inarudishwa, sadaka inatolewa. Zaka inahesabiwa ya 10, sadaka inatolewa iliyo bora zaidi. Lakini pia zaka inaonyesha utii wetu kwa Mungu, lakini sadaka inaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Namna tunavyompenda tutaendelea kumtolea zaidi na zaidi. Nataka nikutie moyo mchana wa leo ujiunge na kundi hili la watu wanaochagua kusimama kuwa waaminifu katika maisha yao, waaminifu katika mambo yote ambayo Bwana atakuwa amewapatia, kuwatafuta wasioweza. Tutaimba huu wimbo na baada ya hapa tutafanya maombi, tukaribishe kipindi kinachofuata. Kuwatafuta weza kuomba eje Yesu kuwaambia maneno yake njooni kwenali takwe Pamoja nami. Ingie katika zizi la Mwokozi. Pastor Yose, la Mwokozi, Mwokozi Yesu Kristo. Beti la tatu, kazi hiyo nataka kufanya leo nimesikia mwito kuwainua waanguka, waletwe kwake Yesu njia. Nitakwenda, nitakwenda, niwatafute wapotevu, wapotevu, wageuke, waingie, waingie katika zizi la Mwokozi, la Mwokozi Yesu Kristo. Wangapi pamoja nami jioni ya leo wanasema, Mungu naomba unisaidie, nimetambua theolojia ya zaka, nimeielewa na theolojia ya sadaka, natamani nipige hatua ya kuanza kuwa wakili mwaminifu katika zaka na sadaka. Nyosha mkono wako juu juu kabisa. Si unajua mikono hiyo Mungu anaiona. Hata mimi nimenyosha, Pastor Yuko amenyosha, wachungaji wamenyosha. Nataka ufanye hii commitment, hata mpiga kinanda nyosha. Maana hii inaonekana wapiga kinanda sadaka wengi, lakini nafikiri hawa hapa wako vizuri. Jamani, mikono hii Mungu anaiona akaitendee kazi. Jamani, Kilimanjaro twendeni sasa tukaanze. Jamani, tukaanze. Bwana na asimame katika ahadi zetu. Nyosha tu mkono, maana ombi litafanywa ukiwa umenyosha mkono. Pastor Yuzi.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa jioni ya leo. Ni kweli kabisa ya kwamba wewe umekuwa mwaminifu kwetu katika siku ya leo. Jina lako takatifu litukuzwe. Umemtumia mtumishi wako kwa nguvu kuleta ujumbe wako wa onyo kwa nyakati hizi za mwisho. Tunakushukuru na kulitukuza jina lako. Mwenyezi Mungu, tumejifunza theolojia ya kukurudishia zaka, lakini theolojia ya kukutolea sadaka. Ni kweli kabisa ya kwamba hapo nyuma kwa namna moja au nyingine shetani alituangusha na kutuviringisha katika matope, lakini alasiri hii ya leo tumeinua mikono yetu juu tukisema, hakika Mwenyezi Mungu, kwa nguvu zetu, uwezo wetu hatuwezi, lakini neema yako yatosha. Twahitaji kuanza maisha mapya pamoja na wewe. Ninakusihi kwamba kila aliyeinua mkono wake katika wasaa huu, kubali toba yake anayoifanya, na mwisho hakika tukatoke katika viwanja hivi tukiamini ya kwamba tumeanza upya na tunatembea pamoja nawe katika maisha yetu yote. Lakini tumeimba ya kwamba tutakwenda kuwafanya na wengine waliopotea waingie zizini kabla mlango wa rehema hujafungwa. Na hivyo kwa sababu umetuita kama jeshi la kupewa silaha tuingie vitani, kwa mwito huu tutume tuingie kazini mwako kwa ushindi mkubwa, ili wale ambao wamefungwa na nguvu za Ibilisi, Bwana Ibilisi akawaachie, tutembee pamoja kwa ajili ya kuingia makao ya mbinguni. Endelea kubariki vipindi vingine vinavyoendelea. Endelea kuwatumia watumishi wako. Endelea kutuandaa kwa ajili ya utumishi uliotukuka mbele zako. Ni katika jina lako Yesu, amen.